Harmonize unalana, unalana, unalana. Kajala una balaa, una balaa, una balaa, una balaa.
Balaa.
Tukutane Serena. Mmealikwa.
Mmealikwa ndugu wa mume, mmealikwa.
Mmealikwa. Ndugu wa mwanaume tupo. Mimi niko pande zote mbili.
Mimi
Kwa mama Kimara, kwa Kajala, kwa Harmonize Makondeni. Kote nipo. Mmealikwa.
niwe mkweli, mimi ni familia ya Bwana Rajabu, tumetoka mbali sana, mwenyewe Harmonize anajua.
Harmonize una balaa, unalana, unalana wewe Kajala. Dada huyo anaolewa, dada huyo anaolewa, mali.
Naolewa mali.
Kupitia ukurasa wa Instagram wa Dr. Kumbuka ambaye ni rafiki wa Harmonize, ni mtu wake wa karibu sana, ameposti kitu. Tunafahamu sasa hivi story kubwa ambayo ina trend mjini ni kuhusiana na uhusiano wa Harmonize pamoja na Kajala. Toka wamerudiana wawili hawa, kila kona ni wao, na hivi karibuni wameanza kuonesha picha zao wakiwa pamoja, video wakiwa gym na vitu kama hivi hapo. So imekuwa wana trend sana sana sana, na tunajiuliza wawili hawa pengine kuna lolote linaweza katokea wakati wowote kutoka hivi sasa, kwa sababu awamu ya kwanza walikuwa pamoja wakaachana, awamu ya pili sasa hivi wamerudiana, pengine sasa kuna jambo linatakiwa kuja, na ndilo ambalo limeacha maswali mengi sana baada ya Dr. Kumbuka kufanya hichi kitu. Bwana ameposti kipande cha video akiwa ameshika kadi, yeye pamoja na mtangazaji mwenzake pale redioni EFM wameshika hizi kadi na kama wana promote hivi kwamba kuna jambo linakuja. Umeona, ukiangalia hii kadi imeandikwa Let Dinner with Harmonize pamoja na Kajala, ambayo itafanyika siku ya weekend hii katika hoteli ya kimataifa kabisa ya Serena Dar es Salaam. Sasa kinachoulizwa hapa watu ni harusi, kuna jambo gani kwenye siku hiyo, kwa sababu Dr. Kumbuka yeye ameandika Harmonize bwana harusi, Kajala bi harusi, alafu ameweka alama ya pete ama emoji ya pete, alafu ameandika tukutane eneo la tukio, MC mapema nipo hapo, alafu anamalizia na emoji za fire na pete mbili. Umeona eh? So imeacha maswali mengi, watu wanajiuliza kunani hiyo siku hapo Serena Hoteli. Umeona eh? So watu wameanza kuja na majibu wengine kabisa, kama ambavyo ameandika hii caption yake hapa, bwana harusi ni Harmonize, lakini bi harusi ni Kajala. Sasa pengine ndo siku hiyo watakuwa wamefunga ndoa na watakwenda kupongeza Serena Hoteli. Ama kuna jambo gani? Kwa sababu ukiangalia kadi imeandikwa Let Lunch with Harmonize pamoja na Kajala. Umeona eh? Alafu ameweka tu na eneo la tukio ambao ni Serena Hotel. Kwa hiyo tunachojiuliza maswali hapa, ndio siku sasa mtu anakwenda kuvishwa pete, ndio siku sasa watu wanakwenda kula ubwabwa rasmi, Kajala pamoja na Harmonize wanaingia kwenye ndoa. Kikubwa kaa karibu na Msasa Online kwa sababu kazi yetu ni moja tu, kunusa nusa huku na kule, kukupa vitu vitamu, vitu adimu, vitu ambavyo unastahili kuvipata kwa wakati kabisa. Kama hii tayari tumeshainyaka, mimi naomba nikuhakikishie kwamba tukio litakavyokuwa, kila kitu tutanyapia nyapia kuhakikisha kwamba tunakupa udambwi wote ambao utajitokeza. Sasa unachotakiwa kufanya ni kimoja tu, subscribe hapo ili basi uweze kupata taarifa tu tunapoweka story, sababu ukisubscribe alafu ukaweka post notification on, mara moja tukiweka tukio tu wanakwambia bwana yeye Msasa ameweka jambo, nenda kalitazame. Sasa hivi jambo linalo trend Harmonize na Kajala, na ili lisikupite, kaa karibu na sisi. Tupo Facebook, tupo Instagram pamoja na Twitter pia, bila kusahau TikTok. Kote huko tupo, tunakuwekea story saa 24. Kwa hiyo wacha tusubiri majibu. Je, mtu anaolewa Jumamosi ama nini? Bwana kaa na sisi Msasa kisasa zaidi. Tupo Facebook, Instagram. Asante sana, mpaka wakati mwingine, kwa heri.